Juma Abdul hatari kwenye lango la Simba kule, lango!
Hamisi Tambwe mjanja, nilikwambia akiwa eneo la hatari ni mjanja kweli kweli. Kijana kutoka kule Burundi anatumia uzembe au unaweza ukasema kuzubaa. Mashabiki wanapokea kwa furaha kweli kweli. Ulitumbukizwa ule mpira akiwa na Novat Rufunga, akageuka na mpira akiwa anaangalia na mlinda lango Vincent Agbani, yeye ananyanyua mkono kwamba umeotea. Yalikuwa yale ni majuto, ni mjukuu, na wanadai kwamba ameucheza kiasi fulani kwa mkono uko ndani ya nyavu. 1-0. Aliutuliza ukaugusa kwa mkono kiasi fulani, lakini mwamuzi akaamuru kwamba aendelee kucheza. Ni kweli kwamba umecheza kwa mkono kiasi fulani.
Hamisi Tambwe anaweka mpira wavuni. Yanga 1 Simba bila. Yanga 1 Simba bila. Wamenyanyuka wanasiasa hapa uwanjani, nao wamefika uwanjani hapa. Mashabiki wa Yanga ni furaha kweli kweli. Yanga 1 Simba bila, bila kujali kwamba goli limefungwa namna gani, lakini ndio tayari ni wavu umecheza.
Dakika 26 na ushehi hivi.
Wachezaji wa Simba hawamuelewi mwamuzi kwamba imekuwaje kwa Mungu. Kona. Namuona Mohamed Hussein anakimbilia kwenda kupiga ule mpira. Yule ni Kichuya kwenda kupiga ule mpira wa kona. Kichuya, Shiza Ramadhani Kichuya anamimina ndani kule. Oh!
Shiza Ramadhani Kichuya alichungwa sana. Mashabiki wa Simba wanaamka, mashabiki wa Simba wanaamka, walikuwa kama vile wamelala, na mtu uso wake kama vile anataka kulia hivi kwa sababu ya furaha, alafu anaonyesha ile namna mtu anavyokuwa anabebwa hivi kwenye mbeleko. Mpira wa Shiza Kichuya unatinga moja kwa moja ndani ya nyavu. Kijana huyu maridadi anaandika goli lake la 5 na goli la kusawazisha kwa timu yake siku hii ya leo.
Goli la pili la kona ya Shiza Kichuya na kwenda wavuni moja kwa moja. Hii ni mara ya pili katika ligi hii anafunga goli la namna hii.
Goalkeeper alikuwa anafanya nini? Anajishika kichwa baada ya kuona mpira umetumbukia ndani ya nyavu. Aamini kinachotokea, anajishika tu kichwa. Na bila shaka mipira ya kona namna hii inahesabika kwamba mlinda mlango inabidi kuicheza akiwa wa kwanza. Atakuwa anaota kila muda ukipita. Bila shaka kule kwenye viongozi wale, amuona waziri wa mambo ya ndani ya nchi akiwa na mwenyekiti wa chama cha Chadema.
Nimeona Mboya kama amekosa furaha hivi.
Sikuwahi kujua mie kwamba yeye ni Yanga damu.